Au kwa mara nyingine tena
Yes.
leo ukiwa anashabikia timu tofauti,
Ya, kwa sababu ninashabikia Azam, kwa sababu wako nyumbani kwangu kwenye ardhi ambayo nimejenga kama mama ya Cherehani. Mwanamke najiamini, fundi Cherehani wa Kishua, mama ya Cherehani. Kwa hiyo wako nyumbani kwangu, ardhi moja.
Unawaambia nini Yanga?
Pole sana, lakini hawakutegemea hili, waelewe maumivu tuliyoyapata hata kupitia wao na wao wameyapata. Pole sana, wasizimiezimie, maana wengi nimeona wamezimia zimia sana.
Na uhakika
Wengi wamezimia zimia hapo nje, tumewasaidia saidia, lakini tuwaambie kwamba ambacho wanakipitia hata sisi tulikipitia.
msimu huu au uliopita?
Msimu huu walitufunga.
Maanake una hasira.
Asili yangu mimi hawa ni majirani zangu, kwa hiyo walichokifanya majirani zangu na washukuru. Azam mbarikiwe.
Wanasema Azam amebebwa mashabiki wa Yanga.
Huo ni udhaifu wao, hakuna kilichobebwa kwa sababu makosa ni mengi. Kama ni kadi wangekuwa wamebebwa, yellow kadi zisingetoka kwa kufanana. Kwa maana hiyo Azam wangepata labda hata moja, wangepata sababu, kwa sababu zimetoka 8. Kwa hiyo mwisho wa siku wote wana makosa 4 kwa 4.
Nyinyi mlishinda wapi kuwafunga?
Waituzidi tu mbinu na maarifa ya uwanjani.
Ina maana Yanga alikuwa bora kuliko nyinyi.
Sio kwamba ni bora kuliko sisi, isipokuwa mambo ya kuzidiana tu. Kwenye maisha kuna kuzidiana. Unaweza ukanunua tofali la 1000 ukajua lina simenti kali, afu mwenzako akanunua la 800 ndio lina simenti kali zaidi. Ndio maisha.
Leo unajifariji kupitia Azam.
Sio najifariji tu. Ninawaambia majirani niko nao pamoja kwa hapa Azam, sababu mimi naishi Azam. Karibu na Azam, yani tunaishi Chamazi. Nimejenga Chamazi. Mimi na wao Azam. Tukicheza mimi na wao Azam FC ni maadui. Ila wakicheza na Yanga timu.
Hapa ofa gani leo?
Mashabiki wa Yanga 10 siwezi kuwapa ofa kwa sababu wengi nimewasaidia wamezimia sana. Nimewasaidia wamezimia, na wengine hapo tumetoka nje nimewanunulia maji, na kuna wengine ambao nimewanunulia chakula ila siwezi kuwataja majina na wahifadhi. Kwa hiyo kabla ya maumivu kwanza, wengi wamekuja watu wa Yanga waambie kwamba kuna mechi zingine hawatoi supu.
Yote ni kwa ajili ya maumivu.
Supu hakuna. Wanakuja na njaa, wanajua kila mechi ina supu. Kwa hiyo waambie mashabiki zao kwamba hakuna mechi zote za Yanga zina supu.
Ushindi una faida gani kwenu Simba?
Tunajifunza vitu vingi kwamba pale sisi tulipopoteza kuna timu nyingine inaweza kufanya vizuri.
Ubingwa.
Ubingwa tunapambana nao, tutaupata tu, hatuogopi. Ila hatuogopi kabisa. Kama mcheko kututisha amevaa boda, kama movie tu za Bongo Movie, hapo mwisho wa siku jambazi anavua viatu nje za sebule afu anaingia ndani. Sisi hatuogopi. Tutapambana, mechi bado zipo.
Azam wa moto.
Wa moto wamemfunga Yanga, Yanga alikuwa anatamba, leo mwisho wa siku Azam kavuliwa alichokuwa anatamba nacho. Kama alikuwa na kichwa kikubwa leo maji amebutuliwa amebaki zero. Yaani Azam leo amethibitisha kwamba Simba ulipokosea kaka, sisi tunapaweza. Wewe umetangulia, sisi tumefuata. Kumbuka kwamba Simba katika mchezo wa michezo Simba alianza, Azam amekuja tena, amekuja Azam baada ya timu zingine. Lakini mwisho wa siku mimi nataka niongee jambo moja. Mkubwa mkubwa, lakini mdogo anaweza kumwambia mkubwa kwa hekima, mkubwa wangu umekosea, lakini kwa hekima. Hawezi kumwambia umekosea akamkaribia. Lakini sisi kama wana Simba tunamwambia Azam, asante kwa kutukumbusha kwamba Yanga pia anaweza akawa sisimizi.
Mchezaji gani wa Azam ambaye unatamani aje Simba?
Kwa siku ya leo ndugu yangu unanitia ubaya, maana wachezaji wa Azam wale wote karibia wa moto. Wote karibia wa moto, kikosi kilikuwa kizuri. Kwa hiyo ukiniambia ni nani natamani, natamani wengi wangekuja, lakini niseme kutoka moyoni kabisa, natamani yule adui wa Yanga aje Azam.
Jibril Sillah.
Aje huyo aongezeke na Feitoto.
Na?
Feisal Toto. Tena nitaje vizuri, Mzanzibari ambao walikuwa wanasema anakula ugali na sukari, aongezeke.
Unatamani aje Simba
Waje, yaani mimi natamani nataka kama kikosi kizima kiambie Simba, lakini sasa kwa sababu ya masharti na kila kitu na haiwezekani. Lakini niseme kweli, kwa kikosi cha leo kwa Azam ni kikosi cha moto.
kuliko cha Simba?
Cha Simba hakiwezi kuwazidi kwa sababu mkubwa mkubwa, nimerudia tena, wale ni wadogo, lakini wakija kwenye Simba wakikaa wataka kuanzia bechi tunaondoka nao. Lakini nataka kusema ukweli, kwa mechi ya leo Azam amecheza mpira. Amecheza na ameonyesha kwamba wao wako chuo na wanafanya kile ambacho wanastahili, na mwisho wa siku Azam wameonyesha ubora wao, na ubora wa Azam tumeuona licha ya kuwafunga mapema Yanga. Angalia kipa wao amezuia goli ngapi, amezuia kiasi gani? Yule kipa apewe maua yake.
Mimi nikushukuru.
Mimi nawashukuru pia Azam, asante kwa wametuheshimisha wa Azamu yetu na Chamazi. Ingawa mimi ni shabiki wa Simba kindakindaki, ila kama chezi na Simba mimi nabaki kuwa Azam kwenye ardhi ya Azam kwa sababu nimejenga huku Chamazi Azam.
Neno la mwisho kwa Yanga.
Neno la mwisho kwa Yanga, wasijivune sana wakajiona wamepata sana. Wanasemaga yule, kuna mtu Mbaraka Mwinshehe alisema hivi, kiko wapi baba, umepigwa na kijana mdogo sana. Umeona, umemdharau mkubwa mwenzio, lakini kijana mdogo kafanyaje? Mandonga. Maisha hiyo. Pium, pa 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 shang.
Eh?
Pa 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 shang. Maisha hiyo.
Pau na raha wewe.
Nalaa kwa sababu Yanga wananitambia sina amani, wakitufunga wanakuja Kigoma nyumbani kwangu getini. Sina raha siku nzima mpaka niwape hata chochote kama 10,000, 20,000, 100,000, ugali labda unga nini. Lakini leo Azam ameweka heshima, sio tu kwa watu wote mashabiki, sio kitu gani, ila kwa timu nyingi, kwa sababu Yanga ilijiona wao. Idi Amin dada, asante sana.
Shukrani.